Haiwezekani. Mimi siwezi kuua watu.
Siwezi nikafanya upuzi wa namna hiyo hata siku moja.
Mimi siwezi. Ukaue mtoto mdogo kweli? Mtoto mdogo mwanangu.
Wakati nataka maisha. Hujui kwamba baadaye atakuwa nani huyo mtoto ambaye unaenda kumdhuru?
Mama, mtoto mdogo unaua, watoto sita unaua kwa ajili ya ubunge.
Kwani ukazuru? Bora nife mimi, bora nife mimi mwenyewe, lakini sio mtoto.
Vijana wangu vipi, hamjambo?
Siwezi.
Hatujambo mzee wangu, shikamoo.
Hamjambo. Vijana, yaani katika maongezi yenu ambayo mlikuwa naongea yote nimeyasikia na mnaonekana mmeshachanganyikiwa.
Umeyasikiaje mzee wangu?
Nimeyasikia yote. Kwa hiyo twendeni tukaongee pale ne.
Twende wapi tena mzee wangu?
Mzee haya kwetu.
Naam, nimeyasikia.
Yasije kani yale yale tena. Twende tena.
Hapana, hapana, hapana. Twendeni.
Mbona mzee unaonekana kama ndo wale wale?
Twende. Hapana, hapana, hapana.
Mvi tena.
Mimi simo kama wale. Twendeni mpate usia kidogo.
Mama mvi tena si ndo wale wale.
Yote yani kwangu ni tiba. Hebu twendeni.
Unavutisha mzee wangu.
Hapana.
Hebu twende tukamsikilize bwana, twende.
Twende bwana, kwani mimi nilikuona? Bali lakini kirahisi pia.
Siku nyingine kisasi. Wewe unipeleka kule.
Twende basi, sio mkubali kuondoka, twende basi.
Wewe unipeleka kule.
Nini sasa tuanze kulumbana?
Twende kijana, twendeni, twendeni.
Nini sasa? Wewe unataka nini sasa? Wewe si twende au?
Vijana wangu, hongereni sana kwa maamuzi yenu. Nimewasikia wakati mnazungumza, wakati mnateremka huu mlima. Toka mkiwa mlimani nilikuwa nawasikiliza. Akiwa shurutisha yule mganga mambo ya kufanya. Sasa mlipofika hapa, yani nimeyapenda maamuzi yenu. Mmeamua maamuzi ya busara. Uongozi hauhitaji damu ili upate uongozi. Kwa hiyo kwa hilo tu nawashukuru sana, hongereni sana kwa maamuzi yenu mazuri. Maana bila mngeamua wangekuwa watu wenye vichwa vigumu. Leo tungepoteza watu watoto 12, wewe umeambiwa 6, huyu watoto 6, jumla 12. Wewe akina mama wajawazito 12 na huyu 12, 24. Ni idadi kubwa ya watu jamani. Tumwogope Mungu, tutii amri za Mungu. Hayo ni mambo ya kishetani na hayo yanapita. Je, itokee wewe uliyeua hao watu leo unashindwa ubunge, utakuwaje? Watu watakuonaje wewe? Sura yako utapeleka wapi kwa watu? Kwa ndio maana nawashukuru sana kwamba hongereni kwa maamuzi mazuri. Unataka kugombea jimbo gani wewe? Ubunge huo unataka kugombea wapi?
Mzee wangu, mimi nitaka kugombea wilaya ya Mpelangwasi.
Ah, Mpelangwasi. Na wewe?
Ndio mzee wangu.
Wilaya gani?
Ni jimbo la Kizito mzee.
Aha.
Jimbo la Kizito.
Ndiyo baba.
Lakini mzee wangu, tumepewa masharti ndio magumu sana.
Na
Na hivi vidude tutavipeleka wapi? Maana
nipe mimi. Leta hapa.
Na hivi wametuambia
Leta hapa.
tunakufa sisi mzee.
Sawa sawa.
Sasa tunashindwa mzee,
Hamna kufa hapa. Umefika kwangu mimi hakuna kufa.
tupeleka wapi? Amesema
Na wewe hivyo hivyo.
utatusaidiaje sasa mzee wangu?
Lete hapa.
Utatusaidia
Hebu nipe hapa mimi hivyo vitu. Na wewe lete hapa.
mzee uhai
Lete hapa. Hakuna kufa. Lete hapa. Amini. Mwamini Yesu. Mwamini Mungu.
uhai
Ukimwamini Mungu hakuna anayemshinda Mungu. Huyo mchawi anatenda kwa idhini ya Mungu. Wewe hawezi, hatuwezi. Leta hapa. Hebu weka. Nakwambia angamiza hao wachawi wasionekane, onyesha nguvu zako. Hawa vijana waishi milele kwa sababu wamekupigania wewe. Wamekataa kufanya mambo ya dhambi. Hakuna lolote itakayowapata hao vijana. Asante sana. Hakuna, hakuna, hakuna. Na hizi watoto wangu, vijana wangu, hizi ni mbegu. Huyu mganga anadanganya tu, alikuwa anatishia. Hii ni mbegu hii ya miti.
mzee. Wanafanya kweli wale.
Hamna, hakuna lolote. Hii ni mbegu. Kwa jina la Yesu ameshindwa na analegea kuanzia leo hii. Kweli nakuamini.
mzee? Nashukuru sana mzee wangu.
Ndio baba. Nendeni kwa amani.
Nashukuru sana. Asante mzee wangu.
Tembea mkijigamba, sio tena msitoke.
Iliyo basi sasa.
Sawa sawa.
Umeniombea Mungu.
Ndio baba.
Nakushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Nina nguvu tena mpya mzee wangu za kupambana.
Ndio baba.
Nashukuru sana.
Mwinjilisti,
Mwinjilisti, nimekuja kukupa onyo kwa kuwa umeweza kuwapotosha wale vijana na kuwapora Black Stone yao. Sasa nakwambia umetangaza vita kati ya wewe na mimi hapa Dokta Matumbaku, na ukiendelea kitakachokupata usinilaumu, usije ukanilaumu. Nimekuambia usinilaumu.
Wapi Mungu? Jitokeze, onyesha mfano. Kwa Musa ulionyesha mfano, wakaangamia. Nyoka walitokea wachawi, lakini wakaliwa na nguvu zako wewe Baba. Leo kuna watu wanajitangaza kwamba wao ndio wafalme, wao ndio tuwatii. Wapi Mungu? Onyesha mfano, jitokeze, mwangamiza huyu adui anayejifanya kwamba yeye ndio yeye hapa duniani. Hapana, tusitishike na watu kama hao. Mungu, nipe nguvu, nipe ujasiri, nipambane na hao watu waangamie kabisa hapa duniani. Asante Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umenisaidia, umenisaidia. Asante, asante, asante.
Gani tena hiki? Mbona wakati tunaenda kwa mganga hivi vitu havikuwepo vyote?
Ndio nataka baba.
Hatukuvuka mtu.
Ndio nataka wewe.
Usio wakati wa kutumiana, au sio? Nani aliyataka sasa? Kila mmoja alikuwa anapambania cheo chake au mimi ndo niliyataka? Usio muda wa kulaumiana bwana.
Mimi nikushauri kwamba twende hata kanisani.
Ulimshauri nani? Simngefuata na wewe akili yako.
Wewe na mke wangu ndio mlikuwa kimbelembele. Mimi nilikwambia hivi vitu hatari wewe usikii.
Sasa tutaenda wapi? Hatujui pa kuelekea ni wapi, njia ya kutokea ni wapi, hata hatuelewi yani hapa. Majanga, yani majanga, majanga juu ya majanga yani. Umemwona yule dogo? Sasa yule dogo unaweza kawa ni msaada mkubwa kwetu. Anaweza katuonesha njia ya kutokea. Dogo vipi? Sasa. Aisee. Wewe vipi wewe, mbona unalegea legea? Mtu mzima unalegea legea. Si ujikaze. Bwana, watoto wadogo walie na wewe ulie. Kujitaka umejitakia wewe. Samahani mdogo wangu. Sisi tumepotea. Tunahitaji msaada wako, tusaidie, utuoneshe njia.
Sio nataka tuende nyumbani.
Sijui tunataka tuende nyumbani. Sasa hapa tuelewe. Tunajikuta tunatokea kwenye mto hapa mdogo wangu.
Peleke kwenye bahari.
Mimi nitakuacha sasa. Tunataka msaada. Mimi nakazana. Sasa hivi mimi baba.
Alafu tena mtashuka kwa chini kule ndio kuna njia.
Kuna nini? Si useme.
Obama, kule si ndio kwa mganga kule baba.
Kwa mganga?
Kwa mganga kule wewe.
Black Stone.
Black
Kubelela kana nkobe, jiliba kana nkobe, kubelela kana nkobe, tukipilipo kana nkobe. Mwinjilisti, eti mwinjilisti, nimekuona katika maombi yako, nataka kushindana na mimi? Unataka kushindana na mimi? Sasa umeyakanyaga. Black Stone. Black Stone. Kubelela kana nkobe, kubelela.